Ya miguu katika ulimwengu wa roho. Tulikuwa tunazungumzia mahusiano ya miguu yako na ulimwengu wa nini? Wa roho. Andiko kuu lilikuwa ni kitabu cha Zaburi na Ayubu. Tumesoma vipengele vile bado. Na kuna mambo manne ambayo tumeyaona kwenye ile andiko. Tuliona, tusome kitabu cha Zaburi ya 56 mstari wa 6 haraka haraka kwa ajili ya kupata ujumbe kamili. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haraka haraka kwa sababu imeshapita asubuhi. Tusome Zaburi ya 56 mstari wa 6. Anasema ukutanika, jambo la kwanza, akina nani hao katika andiko hili lazima unapaswa ujiulize, akina nani hao wanakutanika? Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Au wanakusanyika, lazima ujue. Jambo la pili, hujificha. Kwa nini wanajificha?
Usiangalie nyayo zangu,
Na usiangalie nyayo zangu,
kwa kuwa wameniotea nafsi yangu.
Kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ulimwengu wa giza unafanya kazi kwa siri. Na kama unafanya kazi kwa siri, maana yake ni nini? Huwa hautaki kabisa kile wanachokifanya kitambulike. Na ndio maana katika Danieli anasema yuko Mungu mbinguni afichuae siri. Anafichua siri ya nini? Siri ya uovu, siri iliyokuwa imejificha. Kwa anasema kazi yao, wanasema wamekaa, wamekusanyana, wamejificha. Maana yake ni nini? Hawataki kuonekana wanachokifanya, yule wanayemtendea aone. Kwa hiyo kazi ya ulimwengu wa giza hufanya mambo yake kwa siri sana. Ndio maana unaweza kuona mtu akachukua kitu, iwe ni jiwe, iwe ni mwiko, akapeleka kwa mganga wa kienyeji na akasema nimepata mwiko wake. Mganga wa kienyeji akaanza kugonganisha miko, kom kom kom. Anagonganisha miko, anasema na ile ndoa imekufa. Alafu anamwambia ane. Unaanza kujiuliza, miko tu kugongana ndoa imekufa. Wamepigana watu kweli? Maana yake nini? Pale kuna siri. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Maana yake kuna kitu kinachoendelea ambacho kimejificha. Haleluya. Haleluya. Kinaendelea ambacho kimejificha. Kwa adui anafanya kazi kwa siri. Ndio maana anafika mahali anasema shetani anaweza kujibadilisha kuwa malaika wa nini? Wa nuru. Maana yake anaweza akaakti, anaweza akajificha katika nuru, lakini ni giza. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Akajionyesha kama ni mwema, lakini ni hatari. Ndio maana nilifunzwa na Roho Mtakatifu kwamba sio rahisi sana katika maisha ulionayo kumwamini kila mtu aingie kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ni jambo la hatari sana. Ndio maana Mkristo aliyekomaa huwa afanyi mambo kwa mkumbo. Hafanyagi mambo kwa mihemko. No. Anakaa chini, anastart, anafikiri, anaenda kwa Roho Mtakatifu. Kristo anasema hivi, mimi sikufanya jambo isipokuwa nililoliona kutoka kwa Baba yangu. Kwa hiyo anajaribu kutufunulia kwamba, nisikilizeni, sitaki kufanya mimi Yesu kama alichofanya Petro, kama alichofanya Yohana Mbatizaji, kama alichofanya Isaya, kama alichofanya Danieli, kama alichofanya mtu mwingine. Yaani mimi nataka kufanya sawa sawa na Baba anavyofanya. Kwa hiyo Wakiniotea nini? Mahali nitakapokanyaga nyayo zangu. Wanatamani waone mahali gani unakanyaga, ili wafanye kazi otherwise wakufuta, usiache alama. Kwa sababu kwenye maisha haya lazima uhakikishe hatua zako unazopiga kwenye maisha uache alama. Hata siku ukifa kuna alama umeacha. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kuna vitu umeacha alama kwamba mama aliwahi kumiliki nyumba, baba aliwahi kumiliki vitu fulani. Yaani kuna alama umezigonga kwenye maisha ya familia, kwenye maisha ya ukoo, kuna alama umeziacha. Na maana mimi nasema mzazi mzuri ni yule ambaye anaacha urithi kwa watoto wake. Urithi sio majumba tu, kuna alama unaweza ukaziacha, alama za imani. Umewafundisha habari ya Mungu, wameelewa. Umeacha alama ya jinsi ambavyo umemtumikia Mungu. Paulo mtume anasema kitu cha ajabu sana, anasema vita nimevipiga, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Anajaribu kutuambia kuna alama ameziacha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Alama lazima uhakikishe umeziacha, kwamba kuna alama nimeacha, na kwa Mungu anahitaji watu wanaoacha alama. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Kristo, kuna kaka nyuma anasema tutamjua kwa alama za kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Wewe una alama ipi imegongwa? Una alama gani umeacha kwa Kristo? Una alama gani umepanda kwa madhabahu? Una alama gani umeacha kwenye familia? Urokole ni urokole unaoambatana na alama. Jamani, ndio kweli. Yesu aliporudi amekufa akafufuka, kutoka nafasi yake kuna mahali wamejifungia, akawatokea. Ili kuwathibitishia kuwa ni yeye, aliwaonyesha kichwa. Aliwaonyesha alama. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Alama za Mungu lazima ukimfuata ana tabia yeye ya kutenda kuhakikisha huyu mwanangu nimeweka alama na yeye na mimi kwake, kwamba hakika ni mtu aliyetembea na nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hakika umetembea na Mungu. Kuna vitu ambavyo vitaonyesha kuwa umetembea na Mungu. Nasema tena hivi, ni mpaka Mungu akufungulia mlango wa baraka.
Baraka.
Watajua kwa sema, maana nasema baraka za Mungu ndio baraka zinazodumu. Kwa hiyo vizazi vitakuta, watoto watakuta kwamba kuna alama nimegonga. Chochote unachokifanya hakikisha kiwe alama kwao. Watapita sawasawa na alama walizozikuta. Wakikuta kuna alama za uzinzi, watapita kwenye alama za uzinzi. Wakikuta kuna alama za hatari, watapita kwenye alama hizo hizo. Kwa maana jinsi alivyokuwa ndivyo alivyo watu wake. Wewe ni kuhani wa nyumba yako. Wewe ni kuhani wa watoto wako. Wewe ni kuhani wa mji wako. Watoto wako watafuata alama zako mahala umepita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Watafuata alama zako. Na ndio maana adui lazima ahakikishe sometimes ashindane na alama. Usiache alama. Uwe ni Mkristo jina, ubaki tu ndani tumikia Mungu na mtegemea. Umefungwa na unajua watu waliofungwa ni wabishi. Unajua hiyo? Yaani ni mbishi, mchuaji. Mchuaji. Na unaona kabisa huyu kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Unaona kabisa huyu mtu kuna shida ndani. Ila mimi ninakuombea Bwana kufungue kwa jina la Yesu. Mimi ninakuombea Bwana kufungue mchana wa leo katika jina la Yesu. Acha alama kwenye maisha.
Usije ukaacha alama ya umasikini kwenye familia yako. Sijui kama naeleweka. Yaani hakikisha umemtafuta Mungu atupaye utajiri mpaka umempata, usije ukaacha alama ya umasikini kwenye familia yako. Wacha nikwambie, mimi nimebarikiwa kabisa. Nimebarikiwa sana. Kuna mambo ambayo huwa siwezi kuyaeleza, ila nimebarikiwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana kabisa. Nimebarikiwa sana. Na inapaswa kubarikiwa kwa sababu jinsi unavyojitoa kwa Mungu na ndivyo Mungu anavyozidi kunyoosha mkono wake ukufuate. Jinsi unavyomwishia Mungu na Mungu ndivyo ambavyo na yeye na utendaji wake anaumalizia kwako. Kwa nini? Kwa sababu anasema ninatafuta mtu wapi duniani atakaye kwenda mbele zangu kwa uaminifu. Alafu Bwana Yesu asifiwe sana kabisa. Kuna watu hata katika utumishi ukimwangalia mtu jinsi anavyotumika mpaka unamwonea huruma. Bwana Yesu asifiwe sana kabisa. Yaani mpaka unaona huruma huyu mtu. Watu wa Kiswahili wanasema huyu mtu anafeli wapi? Haleluya. Haleluya. Huyu anafeli wapi? Nilijua siri moja. Nilijua siri ya kufocus na kitu ninachokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Hiyo ndio nilijua. Kwa hiyo mimi huwa siogopi kuachwa. Kwa sababu mimi huwa najua nina focus huko mbele, maana ninajua huko mbele lazima nifike tu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini sana kukuambia ukweli. Huwa sitafuti hekima za kuniua. Eti unajua hekima. Unajua unaweza kuwa na hekima mpaka hekima ikageuka kuwa uchawi. Yaani mwenyewe ukaanza kuona jiroka. Hivi unaonaje kama hapa kanisani uanze kutafuta, unajua hekima jamani, basi tutafute 300 300 wanangu pole pole. Mwezi tulienda mpaka mwezi tarehe 5 tutafuta pole pole basi kidogo ili tujenge kachoo hekima ni ujinga. Bwana Yesu asaidie sana. Ni ujinga. So lazima ifike mahala mjue kuna hekima nyingine, hekima za kipepo. Bwana Yesu asaidie sana kabisa. Na kipepo kabisa. Yaani hekima unaona kabisa hekima ni ya kukugandisha mahala. Alafu sasa unajua Biblia inasema tendeni kwa hekima. Hekima kabisa. Wewe kabisa. Unajua hekima vizuri ya Mungu. Hiyo ni hekima ya kwako. Sababu tuna hekima nne. Unaweza kusaidia sana kanisa. Unajua kuna hekima ya mtu kuzaliwa nayo. Unaelewa hiyo? Wewe unafikiri nini kinamwambia ni nani, ni kitu gani kinachomwambia mtoto akiwa mchanga anashika ananyonya? Nini kilichomwambia nyonya bwana? Alijuaje kama hilo ni nyonyo? Ulimfunza? Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Sasa kuna mambo lazima uyafahamu. Lazima ujue hekima ya Mungu ni hekima ya kuzidishwa. Ni hekima ikija kwako inaamua mambo na yanakuwa mambo yaliyobeba utukufu. Ndio hekima aliyopewa Sulemani. Hakupewa hekima ya kupoa poa, ilikuwa ni hekima ya kuleta vitu vya kujenga hekalu la Bwana. Hekima ya ajabu sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana kabisa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo zingine ni hekima, ni ujinga. Mwambie jirani yako, mwambie jirani pale ulipokaa. Mwambie jirani, unajua hekima zingine ni ujinga. Wewe Usimuonee aibu, mwambie hekima zingine ni ujinga. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Haleluya. Bwana anakuambia hivi, mwanangu wewe, huyo fulani nenda pale ukaapply kazi, nenda. Kitu gani sasa? Najua subiri kidogo. Subiri kidogo kwanza watu. Mtokee huyo bosi hapo hapo unapomwelewa mtokee. Ah, unajua subiri kwanza, mimi nasema tukoze na hekima na nini. Yaani mpaka bosi anapanda kwenye gari anaondoka. Ah, hekima imekuwa. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Yaani wakati Mungu anasema kitu, usitafute tena uthibitisho kwa mtu, wewe nyosha kwa jina la Yesu. Nenda. Tunasema fanyeni haraka mkikomboa wakati. Mnaenda chama mkikomboa nini? Sasa ninarudi. Nyayo zako zinapokuwa zimekanyaga mahali, kwa mujibu wa Biblia inasema wanawekwa makuhani wa giza ambao kazi zao ni kuhakikisha wanafuatilia hatua unazopiga. Hii ndio maana kama mguu wako hujaguswa na Mungu, ndio yote utajikuta ulipiga hatua kidogo ya biashara, kwa sababu nyayo zako zimekamatwa, wanaachilia mateso, wanavuruga. Wakishavuruga wanakurudisha tena pale pale ulipokuwa. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Yaani mguu umefungwa kiasi ambacho hakuna chochote ambacho utamiliki kutoka kwako, kwa sababu umefungwa. Unajiuliza kama Biblia inasema kwani Yoshua alionekana amevaa mavazi machafu na shetani amekaa mkono wake wa kulia, huyo ni kuwa ni mchungaji kabisa. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Lakini Biblia inasema anaonekana amefungwa. Ndio maana ukishakuwa mchungaji, saa nyingine uwe na muda wa kwenda na Mungu ukae naye kwanza. Inawezekana wamesha kufunga akili mapema. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Haleluya. Wamesha kuroga. Pia watu nakwambia nia. Msipo nitunze. Bwana atawalani. Unakuwa mchungaji usharogwa akili. Mungu ndiye Mungu atakayekutunza wewe na familia yako. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Ukiwa mchungaji ambaye mpaka kufanya maendeleo ya kanisa, yani ni jambo la kikanisa, alafu unaanza kutafuta hekima wakati ni jambo la kikanisa, wewe umerogwa. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani wewe umefanya umerogwa. Umeniona? Na ukiwa mchungaji ambaye kufanya jambo la kiroho, yani la Mungu kabisa, la Mungu kabisa, yani ni la Mungu. Unaona kabisa hili jambo ni la Mungu, sio la kwangu, ni la Yesu, la nyumba yake. Mpaka uende kwa wazee 24 kwanza kwa kushauri, ujue una shida. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Hivi tukipiga hapa tukasema mwanangu tutafanya kitu fulani, una dhambi? Mbinguni siendi. Hicho ninachokifanya hapa ni cha kwangu, si? Kati mzee wangu. Ni wewe. Si cha kanisa. Si wote tunataka baraka. Sasa hicho kinahitaji hekima gani? Mama, hicho kinahitaji hekima gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mchungaji unahitaji kwamba ili kanisa liweze kwenda, nahitaji kwanza wazungu wa Marekani, wa Hindi. Nikwambie hivi, wewe ni mkoma mpaka hapo ulipofikia. Tayari wewe ni mkoma. Mikono yako haiwezi kabisa, yaani maana yake una uwezo wa kufanya chochote nje na misaada kutoka nje. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Kanuni la kanisa kulitoa katika umaskini, mmoja, waelekeze kufanya kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Hiyo ndio kanuni kubwa sana kuliko zote. Waelekeze kufanya kazi ya nani? Uko sasa ndio kufanya kazi ya Mungu. Watatoa, watashughulika hivi, watafanya hivi, kuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukiona kanisa halina zaka, halina shukrani, wana sadaka tu, alafu unasema hawa watu unajua tunaenda pole pole. Hawa watu unajua unalea maskini kwenye kanisa. Sababu hakuna biashara inazidishwa na kulindwa bila zaka. Huu ni ukweli. Hapo naenda kuomba maombi gani? Wewe ukiniambia hivi mchungaji, unajua mimi biashara zangu haziendi, na kuuliza hivi, unatoa zaka? Sitoi. Katafuta zaka uje utoe hapa. Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si ni ukweli? Si Biblia inavyosema? Bwana atamkemea nani?
Alai.
Si atamkemea nani jamani?
Alai.
Sio mchungaji, ni nani?
Alai.
Bwana. Ukishatoa Bwana anaingia kazi ya kufanya ya kukemea. Wewe namna gani? Kanisa halijui shukrani. Kanisa linafanyaga shukrani mpaka kwa mwaka unasikia kanisa, jamani wapendwa tunawalika kanisani. Yaani wana ibada za shukrani za matukio. Wakiona amebadilisha nguzo mbili za tofali pale, tutakuwa na ibada ya kumshukuru Mungu. Yaani wao wanamshukuru Mungu. Yaani ni watu ambao hawajifanya shukrani kuwa ni tabia.
Yao.
Bwana Yesu asifiwe. Mengine ni Roho Mtakatifu jamani. Wewe mchungaji, mbona umetoka kidogo? Na Mungu alitaka nayo uyasikie. Haleluya. Sasa tunaendelea hapo mbele kwamba nyayo za miguu yako zimebeba vitu gani? Nataka nikupe mambo kama sita hivi ambayo nyayo za miguu yako kwenye ulimwengu wa kiroho nini zinakuwa zimebeba? Nini zinakuwa zimebeba? Nafikiri kipengele hiki ndio nilikuwa nataka tukiingie. Nitakupa mambo kama sita hivi. Jambo la kwanza, nyayo za miguu yako zimebeba hatua zako. Hilo ni jambo la kwanza. Haleluya. Nyayo za miguu yako zimebeba hatua. Adui anapotaka kucheza na nyayo za miguu yako, maana yake ni nini? Anafunga hatua zako za kwenda mbele. Maana yake usiende mbele. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unapoona mguu wako, maana yake unatafsiriwa namba moja kama ndiyo hatua kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mguu unapoonekana kiroho mmoja, unaonekana ni hatua ya maisha ya mtu huyu. Kwa hiyo ukiona umefungwa, maana yake ni picha inayokuonyesha kwamba mguu wako umefungwa, hatua zako zimefungwa. Ukiona una picha ya ukoma, maana yake ni roho ya mavumbini au roho ya kubaki eneo moja, roho ya utasa. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho, Mungu wako umebeba nini kiroho? Mmoja, umebeba hatua zako, hatua za maisha, hatua za kusonga mbele kiuchumi, hatua za kusonga mbele kielimu, hatua za kusonga mbele kimafanikio, kibiashara, hatua fulani nzuri mbele yako. Maana Biblia inasema Mungu anatoa utukufu hadi utukufu. Hatutoi hewani, anatutoa kwa hatua hadi ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatua zako kiroho kwenye mguu lazima ziwe ni hatua kubwa, hatua zenye utukufu, hatua zenye matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Kwamba ulikuwa mwanzoni ulikuwa hivi, Mungu amekupa tena hatua, umekuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ulikuwa na maisha fulani, Bwana tena amekuja amekupa hatua nyingine, umekuwa na maisha fulani mengine. Umenielewa vizuri? Kwa sababu hatua zinaenda zinakuwa na utukufu siku hadi siku.
Utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unaonaje wana kanisa Kuna watu 10, watu 5, miaka nenda rudi. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Ukiona vile, kwanza ujue hatua zako zimefungwa. Haleluya. Nenda kwenye magoti na uanze kumwambia Mungu, ninafungua hatua zangu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Nafungua hatua za utumishi wangu. Ninafuta namba za kishirikina, natamka hatua kubwa zenye utukufu kwa jina la Yesu. Lazima ujue, ukianza kuona umekaa kwenye kazi kwa muda mrefu na hakuna hatua nyingine ya cheo, miaka nenda rudi mpaka unakaribia kustaafu, ujue kuna jinsi umefungwa hatua zako kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. Sasa inatakiwa uende na uanze kusemesha mguu wako kwamba mguu, ninakufungua uchukue hatua mpya kwa jina la Yesu. Uchukue hatua nyingine kwa jina la Yesu. Una anointing, unasema neno pale. Hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba mbili, mguu wako umebeba vitu gani katika ulimwengu wa roho? Jambo la pili, mguu wako umebeba maamuzi. Umebeba maamuzi. Adui anaposhughulika na mguu wako, maana yake anafunga ule uwezo wa maamuzi, kwamba hauwezi kuchukua maamuzi. Hii ndio unaweza kukuta kama ni kijana anasema, nitaoa, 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 nitaoa. Naenda nitaolewa, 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 naenda, naenda. Yaani mpaka miaka inafika mahali miaka ya kunyauka, huwa limenyauka. Kauka sasa, umeanza kukauka. Mwanzoni ulikuwa unaoga maji yanateremka mpaka chini. Sasa hivi umeanza kuwa na mabonde mabonde kwenye uso. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Hayaendi. Haleluya. Mpaka umepiga foundation kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuwa hauwezi kuchukua hatua. Hii ndio maana ukiwa baba kwenye nyumba, kama umefungwa mguu wako, maana yake unakuwa huna nguvu ya maamuzi, mpaka unaamuliwa na mama yako mzazi. Naona baba jinga. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Naamuliwa, ndoa inakontroliwa na mama na wifu. Yaani jinga. Unaona ulivyo jinga? Yaani umekosa maamuzi. Maana yake huna maamuzi kama baba. Huna maamuzi kama mama. Katoto hao pale mbele nyumbani, yaani kana kuona mama, baba, yaani kama sijui nini. Yaani huna maamuzi ya kukafanya. Yaani mimi nitakupa gia ya hapa. Nitakunyongorotoa. Zachi anajua ninamnyongorotoa, na nyongorotoa, anazunguka ni nani, ni nani. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Yaani nakunyongorotoa. Umekosa maamuzi kiasi ambacho mpaka unakera. Na usiombe uwe baba ambaye huna maamuzi. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Na usiombe uwe mama ambaye huna maamuzi. Unalea kizazi cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hatua mguu wako ukifungwa hauwezi kuwa na maamuzi. Hii ndio maana hata kama ukiwa mchungaji na mguu wako umefungwa, yaani utajikuta wewe mchungaji usemangi kitu, ni kama ni wazee wa kanisa ndio wanakuamulia. Mchungaji, tumekuambia hivi. Umetusikia? Ndio wanangu. No. Mchungaji, una maamuzi. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Una maamuzi. Unakuwa kiongozi wa hovyo. Kwa sababu una maamuzi na hauamini unachokiamua. Mimi nataka mguu wako ufunguliwe. Ukiamua umeamua. Matokeo yanakuja kwa sababu umechukua maamuzi katika jina la Yesu.
Na una maamuzi. No. Mimi siwezi kuwa mchungaji naamuliwa tu na mtu. No. Hii kichwa nyingine.
Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Hiyo namba mbili. Mungu wako kiroho unamaanisha nini? Maamuzi. Yesu akamwambia wanafunzi wake, na tuvuke twende ng'ambo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wako maamuzi. Mtake msitake tutavuka twende wapi? Kwa maamuzi. Utakuwa unachukua kuwa na maamuzi ya kujenga. Yaani unakuwa ni baba ambaye una maamuzi ya kujenga. Yaani unapata hela lakini hujengi. Yaani huna mguu wako wa maamuzi uchukue. Yaani unapanga mimi unapanga, unaona mtu anapanga mipango mingi alafu haitekeleze. Yaani haichukulii maamuzi. Unaona maana yake huyu mtu mguu wake Mimi nataka ufunguliwe kwa jina la Yesu. Mimi nataka mguu wako ufunguke kwa jina la Yesu. Kwa hiyo umepanga mipango, mguu ukiwa umeguswa na Mungu, unaona mtu anachukua maamuzi kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema sasa inachukua maamuzi. Hayo ndio maamuzi.
Kwa baba una maamuzi wewe kabisa. Haya, sijui unaweza ukawa ni baba na hauwezi control mji wako. Katoto kako ndio kana kucontrol. Toto kabisa. Yaani mimi ni baba nimekuzaa na mji ni wako. Unanicontrol mimi? Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Ni baba. Mimi dadi wako.
Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Kabisa. Wewe si control mimi, mtoto hawezi ni control. Hapana. Hakuna mtoto anaweza control ndoa ya kwako. Haipo. Kwa sababu wakati mimi nimekutana na mke wangu, wewe hukuwepo. Hata kama ni mtoto wangu, hukuwepo. Mtoto unakuja ndoa baba. Ya wewe. Baba, wengine wakoje? Wanaweza kusaidia sana kanisa. Kwa hiyo lazima uwe baba mwenye maamuzi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Wababa kama mmekasirika ndio nimeshaachia hivyo. Haleluya. Ndio. Amos. Baba ni maamuzi. Mama pia maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona umeishi na mtu ambaye ana maamuzi, wewe maana yake unajua bado amefungwa Mungu wake. Sasa wewe kama una maamuzi, mvute, mwambie twende. Yaani hata unajua wakati mwingine baba ni wabishi, mimi sina utanikutako. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Niliwahi ona mahali, ngoja nikwambie, niliwahi ona mama mmoja pale jirani yetu alikuja akatoka, ametoka mjini, ni mwalimu. Nafundisha tu shule moja sekondari pale. Akaambia kwa nyumba yako wamejenga na mume wake nyumba ile haina madirisha lakini imeparugiwa. Ametoka kule mjini amehama. Mwanaume anamwambia tukahama nyumba hatujamaliza. Yule mama wamebishana kwa muda. Yule mama anasema inabidi niondoke, hayupo nimehamia kwangu. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Baba anarudi hivi nyumbani pale alipokuwa amepanga. Vipi? Mbona mnani sielewi? Mama alishasema.
Bwana Yesu asaidie sana kanisa.
Ambia hapo mimi nishahamia makao mapya,
utanikuta.
Unajua wanaume tunataka mambo makubwa makubwa. Natoka kwanza. Nikikaa hivi nakuwa na slide na slide tu. Nisikilize. Unaongea na mtu alishafungwa mguu.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Wewe unatakiwa uchomoke kama kurungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukutwe.
Ule. Baada ya muda unajua tufanyaje? Yule makamu ndani. Sasa kweli baba kama tukana basi. Yeye basi mimi kama hivyo, mimi nitapanga huku tu. Wewe basi huko huko. Na kuna kurushia hela, akamwambia mna shida, leta tu nzuri. Watu wakawa wanajenga, tukaanza kumuona yule baba watu wanakuja pale. Humo humo, grade zinakuja naye yumo.
Huyo huyo mpaka nyumba imeisha.
Sasa niambie, kama.
Akikosekana mtu ambaye hana nini? Maamuzi. Ndio maana hatari kwenye nyumba mwishi wote hamna manini. Mmeoana wote mazezeta. Mataira linaenda hivi, linaenda hivi. Ukiona hivyo unajua una hatari kwenda. Mmeona yote hayana, lakini sio tuko mbaya mbaya. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Lazima awepo mmoja ana maamuzi katika jina la Yesu. Lazima kwenye familia uwe ni mtu ambaye ndani unajua kabisa hili jambo tukilipanga. Unaweza ukawa na mtu ambaye baba anaweza akawa ni mwana mipango mzuri sana, lakini sio mtu wa kuchukua maamuzi kutendeka zile mie. Sasa wewe muache awe mwana plan, alafu wewe mtendaji plan. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. Wewe unaingia kutendea kazi ile plan. Vinginevyo utasubiri na Yesu mpaka arudi. Na Yesu arudi sasa hivi kwanza. Yaani Yesu anatakiwa arudi. Yaani umeshapigika, umeshachabika. Sio uchukue maamuzi. Yaani umeshachabika mpaka hujui. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Namba ngapi? Namba 3. Nyayo zako zimebeba nini katika ulimwengu wa kiroho? Nyayo zako zimebeba umiliki na utawala. Ndio nafasi ya Mungu wako kwenye ulimwengu wa nini? Funua kitabu cha Yoshua tusome kidogo maandiko. Funua kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3 tusome. Alafu tutasoma na Kumbukumbu na kitabu cha Mwanzo tutasoma pia. Naomba tusome. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu
Anasema kila mahali zitakapokuwa zimekanyaga nyayo za miguu yenu.
nimewapa ninyi.
Anasema kila mahali mtakapokuwa mmekanyaga nyayo za nini?
Za miguu
Hajasema nyayo za viatu. Nyayo za nini jamani? Anasema kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa. Bwana Yesu asifiwe. Pale kazini unakofanya kazi, muda mwingine ifike mahali unakanyaga na nyayo, halafu unatamka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Katika jina la Yesu ninakanyaga hapa katika ofisi hii. Imeandikwa mahali zitakanyaga nyayo za miguu yangu nimenipa. Maana yake umenipa kucontrol. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana kanisa. Umenipa kumiliki. Ninatangaza kumiliki nafasi na promotion za ofisi hii hapa katika jina la Yesu. Hapa unaanza kufanyaje? Kutangaza promotion za ofisi hii na zitawala na zimiliki kwa jina la Yesu. Nafasi yote itakayotoka kwenye ofisi haitaenda kwa mwingine, itakuja kwangu. Chao kitaanzia kwangu ndio kitaenda kwa wengine. Uko unakanyaga nyayo. Ofisini lazima ufike mahali uambie, unajua madaktari muda mwingine wanatushauri kutembea tukiwa peku. Si ndio wanashauri hivyo? Si ndio jamani? Sio unashauri? Unawaambia ndio. Sasa unajua na hivyo kana maviatu na nini jamani? Lakini unajua uko kwenye maombi ndani kwa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. Baba, umenipa nafasi, umenipa promotion. Umenipa promotion kwenye mji wa Dar es Salaam. Umenipa promotion kwenye mtaa unaokaa. Najua Bwana umenipa nafasi yangu, umenipa. Maombi. Kwa mguu ulimwengu wa kiroho unawakilisha kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. Mpaka kwenye baa Mungu amekupa kumiliki. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana kanisa. Namiliki.
Kabisa roho za ulevi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba Kumbukumbu la Torati anasema 11:24. Soma pale 11:24.
11:24. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu
Anasema tena, anasema kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu
yenu patakuwa penu.
patakuwa penu.
Penu.
Hiyo ni Biblia. Sio ni Biblia ndio inazungumza, Yesu mwenyewe. Hapa alikuwa ni Mungu, tutamwona Yesu naye alifanya kitu gani huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Anasema mahala mtakapokanyaga nimewapa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali unapokaa kuna shida gani? Mji unaotoka kuna shida gani? Nenda na hili ombi. Nenda na hii sura hapa. Rudia kusoma hilo andiko.
Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu.
Kwa nyayo za miguu yenu. Mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimefanya. Pamekuwa.
Penu.
Kwa hiyo Mungu wako umepewa uwezo wa kubadilisha. Si mwanzoni palikuwa ni adui anapatawala, si ndio maana yake? Si mwanzoni ndio maana kulikuwa kuna roho ya magonjwa, roho ya uzinzi, roho ya usherati, si ndio maana yake? Si mwanzoni kulikuwa na roho za kichawi hapo amlali usiku kucha, si ndio maana yake? Anasema ukikanyaga mwana wa Mungu unabadilisha hali ya hewa. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. Unabadilisha kwamba hapa sio anga lenu tena. Huu mji sio mji wenu tena wachao. Kama mlikuwa mmezoea kuruka kwenye kanisa nkwenkwe, kwenye makanisa mengine nkwenkwe, hapa mruki. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Maana yake Bwana amenipa. Anasema patakuwa, maana yake palikuwa kwenye miliki ya watu palikuwa chini ya miliki ya mamlaka nyingi. Anasema mkienda pale na mkaomba hivi ni hivi, mimi ninabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kanisa tuko sawa. Ametupa. Huu mji wapo Mungu amekupa. Haiwezekani ugonjwa utoke kwa mji fulani uje kwa fulani. Yaani afika mahali unasema Mungu ni hivi. Ngoja kwanza nitembee hapa na miguu kwanza vizuri kwenye nyumba yangu hapa. Nikanyage nyayo. Ni hivi nimepewa. Nasema patakuwa pangu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ninabadilisha pangu patakuwa na afya. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Si panaonekana kwamba kuna roho inaendelea kwenye huo mtaa. Ni vikwangu hiyo roho ya umbea kwangu mimi kutakuwa kuna ukweli. Mtu anatembea kwenye mji. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mtaa unanena magonjwa. Wewe kwa nyumba yako pale unazunguka unasema hey, pangu hapa imeandikwa patakuwa hapa pangu patanena afya kwa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Huyo ndio mtoto anayejua vita kiroho. Namba ngapi tunakwenda? Tumalizie kitabu cha Mwanzo. Tuachane nacho, tutakisoma mwenyewe. Mwanzo 13 mstari wa 17 utasoma mwenyewe kwa muda wako. Naomba niende namba 4 kwa muda. Namba 4, nyayo zako zimebeba vitu gani katika ulimwengu wa kiroho? Namba 4, nyayo zimebeba muongozo. Mwongozo. Yeremia 10:23. Mungu wako kwenye ulimwengu wa kiroho umebeba mwongozo. Yeremia, tusome pale. Yeremia 10:23.
Yeremia 10 mstari wa 23. Ee Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake. Kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
Uelekeza hatua zake si katika uwezo wa nini?
Yake hatua zako au mguu wako huo umebeba maelekezo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna jinsi ambavyo Bwana atakuelekeza. Hivi niulize watu wa Mungu, kwenye maisha yetu wote hapa tuliopo hapa leo, tutolee tu mfano wa kawaida wale tulio hapa. Kila mahala ambapo wewe ulialikwa, uliwahi kwenda? Mialiko yote ambayo umewahi kwenda? Kwa nini? Haujawahi kusikia uzito usiokuwa kawaida. Haujawahi kusikia kuna hali fulani inakuwa isiyokuwa ya kawaida. Sometimes Mungu anaweza kuwa na ukoo Mungu wako anakuambia wewe usikanyage. Tulia. Tulia. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Anajua Mungu ukishakanyaga ni hatari. Kwa nakwambia nisikize wewe, sitaki uondoke, acha wengine waende wewe tulia. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Wewe tulia. Huyo ndio mtu anasema mguu umebeba maelekeo, muongozo wa nani? Sasa anasema sio katika ufahamu wako nafsi yako yenyewe inakuelekeza, maana yake ni Mungu ndiye anakamata mguu wako pia twende. Twende. Lazima ujue mguu umebeba maelekezo ya nani? Yaani kuona unakuja hapo, huo mguu wako ni Mungu ameukamata, ameuelekeza, kanyaga hapa, pita hapa, ingia hapa, ingia huko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mungu mwenyewe. Maana anasema si katika uwezo wa mwanadamu bali ni katika Mungu mwenyewe. Kwa mguu na maelekezo. Tuone nilikuwa naambia mwimbaji. Unajua hata kama uwe mwimbaji, hata kama uwe maarufu kiasi gani, usipende kila mahali ukialikwa umeenda. Lazima ujue Mungu na uongozaji. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Oh, vipi? Uende au? Haleluya. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Mguu umebeba maelekezo ya Mungu. Katika vitu ambavyo nilikuwa watu wangu zamani na ningetaka nijiingize kwenye shida, ni utu tu vikao cha wachungaji. Unakuta tu vikao cha wachungaji bana, unajua wachungaji tutakuwa na meeting, wachungaji wote wa Makabe tutakuwa na meeting somewhere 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 kuanzia majira fulani. Siku moja nikajitoa hapa na kakoti kangu kale ka blue, kakoti kale ka blue, nikajitoa nikajipeleka. Yaani kwanza nilienda, nasikia tu usiende, mtumishi wa Mungu tuende pamoja tukaende tukaisha maalum. Nikaenda na kakoti kangu nikakaa pale. Nikaanza kusikia mchungaji fulani. Wanasema wachungaji wenzangu. Nikamwambia Mungu, sasa nimekuelewa, nikitoka hapa sitarudi rudi tena.
Amina.
Mpaka leo. Aka jamaa kanajisikia mimi najielewa, rafiki yangu sijisikii, najielewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Najielewa. Mpaka mguu umeruhusiwa na Kristo mwenyewe. Ambia sasa nenda. Na ndivyo nataka uwe hivyo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mguu ukifungwa, ukikamatwa, maana yake hautakosa muongozo. Utashangaa mguu wako unaelekezwa mahali pasipokuwa sahihi, miaka nenda. Unakutana na watu wa ajabu kwenye maisha yako, yeye miaka nenda, kwa sababu mguu wako hauna direction. Spiritual direction haipo wako. Hakuna roho ya maongozo. Kwa hiyo mguu wako unakuwa ni mguu wa kujiendea tu, ujiendea katika mabaya umo, umeingia kwenye uzinzi umo, kwenye nini umo, yaani wewe kila kitu umo. Katisha pale Mbezi usiku za manane manane, saa saba, saa saba, unakuta pale wadada wamejipanga pale, mguu wako unakwambia zoa huyo, peleka ghetto. Go. Go. Unatembea sehemu za hatari hatari. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mguu unatembea kilabu cha gongo. Yaani mguu haujaguswa na Mungu, umeguswa na Ibilisi. Lazima uvute kwenye kilabu cha gongo. Ukapige masanga. Mguu ulioguswa na Kristo.
Utakuelekeza kwenye ibada, utakuelekeza kanisani, utakuelekeza kwenye mema katika jina la Yesu.
Mguu ambao hujaguswa hauna direction ya Mungu. Lazima uwe na direction ya kwenda kwa mganga wa kienyeji kule kijijini kwenu. Ndio maana nakutokea kwenye ndoto na kuita njoo. Sema, yaani naona naenda kule mganga. Yaani sio mganga. Yaani unajua hivi, mguu wako. Huu mguu umefungwa na roho za mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Zinazokuongoza wewe. Mguu wako umekuwa ni mguu wa kwenda misibani kila mwaka. Unaenda kuzika tu ndugu zako, mguu wa misiba. Fika mahali useme, Baba, katika jina la Yesu, nimekanyaga kwenye msiba, ninafunga roho ya mauti. Mguu wangu hautakuwa mguu wa kwenda kuzika ndugu zangu kuanzia leo, maana umesema mahali tutakanyaga nyayo za miguu yetu pamekuwa petu, na kuanzia sasa pangu kuna uhai, pangu hakuna mauti, pangu kuna utulivu. Sema amen.
Wewe ni safari tu, mwaka huu ni kwenda kusema jamani, tufanye kumchomba babu mdogo, mzaki babu mdogo amekufa. Oh, Bwana alitoa na Bwana amemeza. Haya, Bwana amemeza. Sawa. Mnakaa tena wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi unaofuata. Oh, kibabu mdogo kibaki za shangazi amekufa. Oh, Bwana ametoa, Bwana amemeza. Haya, sasa rafiki yangu nisikilize. Yaani mtu wa kiroho hivi, unaambia Mungu mguu sasa sio mguu wa kwenda kwenye misiba.
Wewe basi hata nenda kwenye mguu wa furaha basi. Ndio basi kuna baraka anaziendea. Huo ni mguu wa kufuata mali na utajiri, sio mguu wa kufuata misiba tu. Machozi yake kila siku nalia ng'ang'a, mpaka nikifika kanisani wakati wa kuanza kuombeza kwa nagusa machozi na paka na mate. Yesu, Yesu,
Kwa nini umekosa machozi? Kwa sababu Mungu wako umeenda sana kwenye misiba mpaka machozi yamekauka. Sema natoka kwa jina la Yesu. Sema natoka kwa hiyo mila kwa jina la Yesu.
Sema ninaondoka hapo kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kufundisha uhalisia. Muulize jirani yako, mguu wako wenyewe, mguu wako na maelekezo gani? Mwambie. Unaweza ukashangaa umefungua mguu wa madeni. No. Yaani wewe ukimaliza mkopo huu sakosi hii, mguu nakwambia kuna sakosi nyingine inaitwa blacklist. Nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mguu unaelekezwa mpaka kwenye blacklist. Nisikilize. Wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe. Yaani mguu wako ni mguu wa vikoba. Mguu wako ni mguu wa madeni benki mpaka benki. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu. Jioje mguu wako wewe una maelekezo gani? Usitafute, yani ujaribu kukaa afu anza kujitafiti. Uanze kuona zile sehemu ambapo unapenda penda sana kwenda. Utajua. Na watu wana mguu wa starehe, yani wao mguu wao hela ikiingia mfukoni, mguu na waelekezo naambia Mlimani City. Kitanda hana, godoro hana. Watu wana mguu wa uzinzi. Akipata hela, badala achukue ile hela afanye kitu cha maana, mguu unamwambia, si utumie kale kabinti, kale kabinti kale kana kuwa ndefu vile jamani. So, na vile vibinti sasa hivi vinaingizwa na mapepo, vinakuwa na vipepo. Yaani ukipata tu kahela, unashangaa tu riki message, jamani umenisahau. Sasa siku wewe kaka. Umenisahau jamani. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Anaona upigi, anapiga mwenyewe. Koro koro. Mambo. Yaani sauti inatokea kwingine. Jamani. Sasa jamani naomba basi hata jamani, yani hapa niko na shida kidogo. Naomba unisaidie tu shilingi 20,000. Ukiangalia mfukoni una 20,000. Mwanaume ni majukumu. Hamna shida na kutumia sasa hivi tu. Wewe ni hivi, nisikilize. Mungu wako hautakiwi ukuelekeze kuonga. Mungu wako ukuelekeze kujenga. Mungu wako ukuelekeze kumiliki biashara. Mungu wako usikuelekeze kwenda kwenye umalaya.
Wewe jirani huko hapo, mguu wako wapi unaenda rafiki yangu? Ni vipi, ni madeni au kule na deni? Kule kasino. Kuna Wakristo huko makanisani ni wataalamu wa kasino. Unaweza kumkuta kasino mdada mtu, yani binti kabisa mzuri yuko pale kasino praise and worship. Ukikatiza kwenye makasino hivi unamkuta yuko kwenye kichupi yuko. Unasema jamani ndio huyu. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Mimi nakwambia ukweli. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Kuna waimbaji wazuri, miguu yao walikuwa wanatakiwa mguu wao ni mguu wa kuelekea kanisani kuimba praise and worship. Wana leo, si leo ni Jumapili. Jana walikuwa bar fulani kule wanapiga muziki wa live. Unanielewa? Unasikia mnajituliza kwake Kasuku. Wanapiga zile kodi za kanisani kabisa, unasikia jamani, huyu mtu ni wa ibada lakini yuko wapi? Alafu Jumapili ndio maana yuko kanisani. Tim, tim, tim. Baba koko nimerudi tena. Jamani, nyie hii dunia. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Hebu nataka mguu wako upokee maelekezo ya kiroho kwa jina la Yesu. Nataka mguu wako ushikwe na Yesu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Uwe na mguu wa maombi, mguu wa ibada, mguu wa kumiliki biashara, mguu wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema asifanye kazi na asile. Ulimwengu wa roho kuna vitu vya bure. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haya, asipokula maana yake anatakiwa afe. Haleluya. Sasa uwe na mguu wa mguu mwingine wa kutoa watoto wako hata wote familia wote. Unaelewa? Sio wewe auti zako ni kwenye misiba. Mke wangu twende kwenye msiba. Hakuna siku umemwambia mama, hebu jamani, twende basi hata pale ni red nini? Red Hotel eh? Wewe Julius, kwa Red Hotel pale. Twende hata Red Hotel rafiki yangu tukakae pale kidogo tule. Wewe ni mguu tu wa kumwambia wewe twende kwenye misiba, twende kule watoto wanakaribia kufukuzwa ada za shule. Yaani mguu wako ni mguu wa stress. Kataa kwa jina la Yesu. Nasema kataa kwa jina la Yesu. Mungu wako amebebesha tu matukio. Wewe ni mialiko ya matukio. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wako sio mguu wa hospitali. Mungu wako ni mguu wa kanisani na uponyaji. Haleluya. Subiri kidogo nimalizie kipengele cha mwisho. Yeah. Oh, okay, sawa. Uko sahihi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu namba 5. Mungu wako umebeba mamlaka. Mamlaka. Luka 10:19. Luka 10:19.
Luka 10
Mungu wako umebeba mamlaka. Luka 10:19.
Luka 10:19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote na yule adui, wala hakuna kitu kitakachodhuru.
Rudia tena.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Wala hakuna kitu kitakacho, wala hakuna kitu kitakacho.
Wadhuru, wadhuru,
Anasema nimewapa mamlaka kufanyaje?
kanyaga.
Nyoka na. Kwa hiyo Mungu wako umebeba mamlaka. Ukifungwa maana yake hauna uwezo wa kutiisha nguvu za giza, hauna uwezo wa kuamuru mapepo, kwa sababu nyoka na nge ni nguvu za giza. Nafikiri kwenye watoto wa Sulemani mmojawapo alisema alitawala kwa fimbo ya nini? Ya nge. Mmewahi kusoma hiyo habari? Maana yake ile fimbo ya nge ilikuwa ni fimbo ya mateso. Watu waliteswa sana kwenye kipindi cha utawala wake. Wanaweza kusaidia sana kanisa. Sasa maana yake nge inasimama kama roho ya mateso. Haleluya. Sasa anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga. Maana yake miguu yako imebeba mamlaka. Kama pale kuna nguvu za giza, kama pale kuna roho chafu, wewe sasa Mungu wako huu Unatakiwa utambue kwamba huu mguu unatakiwa na nguvu za Mungu. Ile mamlaka ya kutiisha. Unatiisha roho ya maskini, unatiisha roho fulani ya utasa, unatiisha roho ya kudumaa. Mungu wako ana mamlaka ya kutiisha kila roho mbaya inayotenda kazi kwenye ardhi yako, kwenye mji wako au kwenye anga yako. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Tusimame juu. Simama juu. Simama juu kwa miguu yako tafadhali. Nataka tuingie kwenye maombi. Tuabudu. Haraka kidogo. Haraka. Na uabudu kutoka ndani. Abudu pamoja na sisi. Wewe unayetusikiliza, unayetufuatilia, abudu pamoja na sisi. Yes. Yes, yes. Ya Bwana. Ya Jehova.
Roho Mtakatifu karibu hapa ndani. Roho Mtakatifu shuka hapa ndani. Roho Mtakatifu karibu.
Maombi kwako, naiwe maombi kwako, naiwe, naiwe, naiwe kwako, maombi kwako, naiwe, naiwe maombi kwako, naiwe, naiwe, naiwe maombi kwako. Yes. Inua sauti yako na msafishe. Punguza hai.
Na ufuate. Naomba maiki nyingine. Yes. Yes. Wakati ukiwa hapo, ukiwa umefunika macho yako kabisa, ninaomba ufuatishe maneno haya. Sema, ee Mfalme, yawezekana kabisa miguu yangu na nafasi yangu
Ee Mfalme, yawezekana kabisa miguu yangu na nafasi yangu
inaishi katika kufungwa, katika gereza la ardhi ya la ardhi ya inaishi katika nyumba ya utumwa.
inaishi katika kufungwa, katika gereza ya ardhi ya adui yangu, inaishi katika nyumba ya utumwa.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba shetani yule ibilisi kukamata miguu yangu na kukamata nafasi yangu.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Ibilisi kukamata miguu yangu na kukamata nafasi yangu.
Ninaomba e Bwana, kuanzia sasa ule mkono aliotumia kunikamata, ninakamata upanga wa moto kukata, kukata, kukata na kuondoa mguu wangu katika gereza la kifungo, ulimwengu wa roho.
Ninaomba e Bwana, kuanzia sasa ule mkono aliotumia kunikamata, nakamata upanga kukata, kukata, kukata na kuondoa mguu wangu katika gereza la kifungo, ulimwengu wa roho.
Mguu wangu anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka kwa jina la Yesu.
Ee mguu wangu, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana ukaombe eneo hilo. Ramakapashakata orikama baba shekete ria kama kota makoria mashando. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana ukaombe. Mungu wangu, nafasi yangu inaishi katika kufungwa, katika kufungwa gerezani, katika ardhi ya asili yangu, mahali nilipokuwa nimekanyagwa, mahali nilipokuwa nimekanyaga, wakachukua wakaniweka katika gereza, wakaweka mguu gerezani, wakaweka kwenye gereza la utumwa, wakaweka kwenye gereza la kutokuchukua hatua, wakaweka kwenye gereza kupata hatua nyingine, kutokuchukua maamuzi. Nenda mbele za Bwana ukaanze kuamrisha, ukaanze kuamrisha nafsi yangu, maamuzi yangu, hatua yangu, maeneo yote matano. Anza kuamrisha kwa jina la Yesu. Ninaanza kuyatoa, ninaanza kuyatoa, ninaanza kuyatoa, ninaanza kuyatoa, ninaanza kuyatoa, ninaanza kuyatoa, ninaanza kuyatoa kwa jina la Yesu. Natoa nafasi yangu, natoa kibali, ninatoa mpenyo, natoa hatua, natoa mawazo mazuri, ninayatoa. Anza kuchechema, omba, omba kwa jina la Yesu. Kamashaka pataka kora makoria rika makoria mashaka oraka ya baba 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 shenterima kaposeketa rika makoria mashaka mguu mguu mguu. Ninasema na wewe ulioko katika gereza, ulioko katika gereza, yamkini umefungwa kifungo cha gereza la ardhi ya asili yako, ulikokuwa umetokea, ulikokuwa umeishi. Ora makoria mashamba, gereza la utumwa, reka makapashakata. Ninasema na mguu, ninasema na mguu. Kamashaka papo shekete mama baba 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 orabakata ya makoria mashaka rika makoria mashakata. Ninatoa Mungu wangu uliokuwa kwenye gereza la kichawi, gereza la kuzimu, gereza la kikoo. Ninatoa njia, njia yangu, njia yangu, njia yangu. Rika makoria mashanda, ninatoa mwongozo. Reke makapa sekete mando seketa ya meke kota. Endelea kuomba.
Endelea kuomba namna hiyo. Endelea kuomba hapo hapo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kutoa maeneo hayo matano ambayo nimekufundisha hapa ndani, endelea kuyatoa. Ambia yanaachiliwa leo katika jina la Yesu. Rikambakaposhekete mandolobokoria masando. Mungu wako umeelekezwa katika muovu, umeelekezwa katika sura na katika eneo la kishetani. Anza kutoa rekepashakataya rikapaposhekedededede.